Remember that everything has beauty, lakini not everyone can see it. Kila kitu kwenye hii dunia kina uzuri wake, lakini sio kila mtu ataweza kuona uzuri uliopo kwenye hicho kitu. This is another episode ya Fashion Clock, and let me say thank you so much kwa kuweka muda wako on every Tuesday na kuangalia kipindi cha Fashion Clock. You are a very important person to us. Mimi naitwa Annieindependent. Ukienda social media utanipata hivyo on TikTok and Instagram kama Annieindependent, lakini you might need kutu advise kitu ama having a question, nenda Instagram pia andika TVE Tanzania, pale utakutana na page yetu, alafu utatuambia chochote kile ambacho unahitaji kutuambia. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha kama mtu ambaye unajipenda, basi unaipenda na nyumba yako kwa kuhakikisha kwamba ina muonekano mzuri, ina furnitures ambazo zina finishing kali, lakini ina vitu ambavyo ni very unique. And that's why nataka nikwambie kwamba nenda kwa Flow Designs. Huyu atakupatia furnitures ambazo zina quality nzuri, zina finishing nzuri, lakini ni furniture ambazo zina muonekano tofauti. Kikubwa ambacho unatakiwa ufahamu kuhusiana na Flo, hapendi kurudia designs. Hata leo ukienda ukamwambia ile kochi ya Fashion Clock nimeipenda na naitaka kama ile, ni kuhakikishia kwamba kuna kitu atakachokifanya kuongeza tu kilete utofauti kwenye hiyo kochi yako. So Instagram unaandika flow_designs_tz, lakini kwenye screen yako kuna namba ya simu ambayo inapita, unaweza ukawasiliana naye akakupatia furnitures ambazo ni mwah, yani very beautiful and classic. Alafu muonekano it's everything. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke unapenda kupendeza, nenda Instagram andika Malisafi Brand, utapatiwa kitu kizuri kama hichi nilichopatiwa hapa. Nina Ankara palazzo yangu, very comfortable, very good looking, lakini iko very smart when it comes to finishing. Episode ya leo bwana, tuna vitu vizuri ambavyo vinahusisha industry ya urembo. So stick around, utajua episode ya leo ina vitu gani.
With Annie.
Well, most of you mnaweza mkawa mnafahamu jukwaa la Miss Tanzania, lakini before Miss Tanzania kuna majukwaa mengine ambayo yanakutanisha mabinti mbalimbali kutoka mikoa tofauti, kutoka vyuo, kutoka wilaya and mikoa mpaka kufika level ya kuingia Miss Tanzania. Sasa mwezi wa 5 ulikuwa na baraka ya kufanyika Miss Dar Zone ya 2023 ambapo ilipatikana top 5, lakini pia mshindi wa taji la Miss Dar es Salaam kwa mwaka 2023 anafahamika kama Agnes Mamba. Mambo, hongera.
Poa.
How does it feel having a crown in you?
Asante sana. Oh, more than excited, like, oh my God, who I am.
Hivi a very tricky question. Ulikuwa na mashabiki wengi sana pale.
Yeah.
Ulibeba watu au yani kwa nini ulikuwa na watu wengi sana ambao wanakushangilia ukipita stejini?
They are my friends.
Ah, kwa kumbe ulikuwa na watu.
Yeah, marafiki zangu, familia.
Who is Agnes? Yani mtu anayetaka sasa hivi kumfahamu Agnes. Agnes ni nani?
Agnes ni msichana mdogo na mrembo. Nimezaliwa mkoa wa Kilimanjaro na nimelelewa mkoa wa Kilimanjaro, lakini nikabahatika kusoma shule ya primary Kilimanjaro pamoja na secondary nikasoma Kilimanjaro. Then advanced I came to study Mwanza na baadaye nimekuja kusoma chuo kikuu Dar es Salaam. Agnes ni msichana mwenye malengo na pia ni msichana na ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam nikichukua stashahada ya Human Resource Management, kwa Kiswahili kama rasilimali watu. Na kwa sasa Agnes ni mshiriki wa mashindano, naenda kuwa mshiriki wa mashindano ya Miss Tanzania nikitokea kanda ya Dar es Salaam, na mimi pia ndiye Miss Dar es Salaam mwaka 2023.
Okay. Why uliamua kuingia kwenye beauty pageant?
Okay, niliingia kwenye beauty pageant kwa sababu nilikuwa na plan yangu ya kwenda na project yangu kwenye the community. So the way ya mimi kuingia kwenye community, I decided to choose beauty. Kuna watu wamechoose njia mbalimbali za wao kuiface the community, lakini kwangu mimi niliona the beauty industry can get connected, it can connect me direct to the community na very easy.
Mpaka kufika finali ya Miss Dar Zone, on stage kulikuwa kuna washiriki 16. Before that, si kulikuwa kuna washiriki wangapi if you remember?
Kulikuwa na washiriki 18.
18 mpaka mkaja mkafika 16 mkaingia finali.
Yes.
What makes you unique out of wale washiriki 16 kiasi kwamba wewe ndo umechukua hilo taji?
Okay, what makes me unique from those other contestants is that I have a very kind heart and a real willing desire of helping the society or helping others, no matter the situation.
Okay.
Yes.
Haya, we have hii tamaduni ya mlimbwende akipewa taji la kuwa Miss, whether ni mkoa, wilaya, ama nitapenda zaidi kutumia mfano wa Miss Tanzania kwa sababu ndio jukwaa kubwa ambalo lipo kwa nchini kwetu.
Tunasikiaga kuna projects ambazo mnaandaa, lakini at the end of the day kama zinaishiaga tu from nowhere, hatusikii. What's your plan?
Okay. My plan mimi sio kwamba it's either nishinde au nisishinde kwenye shindano labda la Miss Tanzania. The plan kwangu mimi ni kwenda na project yangu kwenye the society. Yani mimi nishapata title actually ya Miss Dar es Salaam, so it's very easy ya mimi kwenda kuiface society na nikaenda na project yangu na nikapata at least uwezo wa mimi kupata msaada kwa wanajamii pamoja na watu ambao nitahitaji wanisaidie kwenda kuiwasilisha project yangu kwa sababu ya title. Lakini pia naweza nikasema kwamba wasichana wengi wanakuwa wakikata tamaa labda project zao labda kwa sababu ameshindwa. Hapo ndo tunapokuja, je, mtu aliingia kwenye urembo kwa sababu gani? Kuna mtu anaingia labda kwenye urembo ili ashinde au basi tu awe na jina au basi. As I said, I entered to the beauty platform so as I can get connected to the community. Yeah, that's the only thing.
What if project yako it doesn't get the support that it's needed? What would you do?
According to my project, naiona kabisa kwamba support inaweza ikawepo kutokana ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Project yangu mimi ni kupinga unyanyasaji wa kijamii.
Okay. On your page niliona una project inaitwa Nijali Msichana Campaign. Was that your project? Alikuwa ni project ambayo ulikuwa tu unai advertise ama ku promote?
Hiyo Nijali Msichana campaign ni campaign ambayo nimeingia kwenye foundation ya Happy Charity Foundation mwaka jana. Kwa hiyo kampeni tuko nayo kuanzia mwaka jana ambao tunaifanya siku ya hedhi salama duniani tarehe 28 mwezi wa 5. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya Nijali Msichana campaign na mwaka huu jambo letu within this week Nijali Msichana campaign pia tutakuwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kila mwaka
Kwa nini? Okay, ni series yani.
ya kuadhimisha maadhimisho ya hedhi salama duniani.
Industry ya Tanzania when it comes to pageant, Miss Tanzania, sijui Miss nini, imekuwa it's on and off, especially kwa Miss Tanzania. And tangu unaweza kusema mwaka 2016 kama it's not as strong as how it used to be back in the days. Hata event zikifanyika, yani mwamko wa watu kwenda so mkubwa kama ambavyo ilikuwepo enzi hizo, tunaona wakina Jokate Mwegelo, sijui Wema Sepetu. How would you advise the industry ili tuweze kuikuza industry yetu ifike kama nchi nyingine? Na sisi watamani kitamko Miss Tanzania, nchi nyingine nazo kidogo zishtuke.
Okay. Kwa upande wangu mimi the industry kama industry yenyewe inajitahidi sana kujipromote na kufanya vitu, lakini the society ndo bado hawajaonyesha ule mwemko, kwa sababu unajua kitu kinakuzwa na watu. Kwa hiyo jamii na yenyewe tunaiomba izidi kusupport, izidi kushow up kama inavyotokea hivi mashindano, watu wawe wanakuja, yani watu wawe wafuatiliaji, wachukulie hii ni kama industry zingine za hapa Tanzania ambazo zinakuza uchumi wa nchi yetu, na yenyewe i take it serious, then mambo yanaweza kaa sawa.
Ukiachana na jamii, kuna taasisi labda ambazo unaweza kusema nazo zikisupport hii tasnia itaendelea kukua.
Ya, taasisi zingine kama vile sekta za kiuchumi mbalimbali ambazo huwa zina cooperate kwa pamoja, basi na zenyewe zi cooperate kwenye mambo ya beauty hivi, zinaweza zikasaidia.
Media kidogo.
Ya, watoe support kama hivi labda sponsors wanavyohitajika labda kwenye industry nyingine, na wenyewe waje watoe support, mambo yataenda.
Hivi on your journey to Miss Tanzania, kila kitu unajigharamia ama kuna taasisi ambayo inakugharamia? Chochote unachokihitaji kwa ajili ya kufika Miss Tanzania unajigharamikia?
Najigharamikia mwenyewe.
Family does give you support
Wananisupport.
sana,
Sio sana lakini wananisupport.
wanakusupport.
Ndio.
Au kuambiwa zile hiyo tasnia hiyo watu wanaendaga tu huko, you're wasting your time.
Ya, ni kweli wazazi lazima waongee, lakini how will you prove it to them? Yeah, na namshukuru Mungu yani kupitia labda hii Miss Dar wenyewe wameona ni kweli, wameona kweli jambo lilikuwa ni serious na huyu mtu yuko serious na jambo lake. Kwa hiyo wanazidi kuonyesha ile support.
Nje ya Tanzania, jukwaa gani unatamani kwenda kushiriki kwenye hilo jukwaa?
Miss Universe.
Miss Universe. Kwa nini Miss Universe and sio Miss World?
Nimeichoose as my beauty platform outside from Tanzania because I see I can represent the universe.
Okay. Ilianzishwa mwaka gani hivi Miss Universe?
Kwa kweli sina kumbukumbu kamili ya mwaka gani ilianzishwa.
Anayeshikilia taji la Miss World kwa sasa?
Anaitwa Carolina.
Carolina. Okay, sawa. Carolina jina lake ni gumu, nisiniamini nikajiaibisha hapa. Bielawska. And Miss World kwa mwaka huu inafanyika wapi?
Dubai.
Pageant kwa Kiswahili?
Mashindano.
Okay, sawa. Thank you so much.
Thank you too.
For a younger girl ambaye ana ndoto ya kuingia kwenye urembo, utamadvise kitu gani?
Na mshauri tu a stick on what he, I mean she wants. Stick on what you want.
Unayemtizama kama role model, yani kwenye tasnia ya mamisi, as anaye ana taji la umisi popote, ni nani?
Ambaye namtizama role model ambaye ana taji la umisi.
Yes.
Ameshinda au ambaye hajashinda?
Ana taji, yani tayari ana taji.
Ah, okay. Otaigo.
Ana title, yes.
Otaigo Mwema, Miss Higher Learning 2022.
Why did you choose her out of any other women? Yani kuna character gani ambayo yanayo umesema this is a woman I can look up to?
She's very humble and a listener.
Very humble and a listener.
And a listener.
Ile moment ambayo mnakuwaga mmeshikanaga hivi hivi, mnakuwaga mna feel nini pale that moment? Maana wale wanaotangaza nao wanawavutaga.
Kusema kweli unakuwa ni kama umechanganyikiwa, uelewi, maana kelele zinakuwa ni za washabiki wote, wewe na mwenzako. Kwa hiyo uelewi wapi ni wangu, wapi ni wa kwake, who is going to win, who is not going to win. Hivyo.
Kitu gani from mshiriki mwenzio ambacho ulikuwa unaona huyu hichi kinanitia mashaka, anaweza akapewa yeye taji? What did she have ambacho wewe kilikuwa kinakupa katumbo joto?
Kiukweli kwangu mimi kuna sometimes kuna washiriki naona kama tukiomba tutembee kwenye dance. Unaona mtu ana mbwembwe akitembea huyo hivyo tu, lakini vitu vingine naona it's okay.
Mimi nilikuwa nimekaa na kina Martin Kadinda and Kalisa na some of the other designers. Almost kama watu watatu kwenye meza yangu walibet on you. Like yule mshiriki namba 5 yule. Yule mimi naambieni anaondoka na taji la ushindi. Yani why would you think walikuwa wana hicho ki element cha kusema yule mshiriki namba 5?
Mimi naweza nikasema labda ni kwa sababu wamekuwa labda wakifuatilia safari yangu kuanzia tulivyoanza. Maana tulikuwa pia na mashindano ya top model, tulikuwa na head to head challenge. Kwa hiyo mtu ambaye anafuatilia shindano kuanzia linapoanza anakuwa tayari ashaanza kuona huyu mbona kama anaweza akaenda.
Kuna support yoyote ambayo utahitaji ili kufika Miss Tanzania ambayo maybe you can talk to audience, mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kukusupport kitu fulani, maybe unahitaji nguo, unahitaji accessories, unahitaji nywele, chochote, speak to my audience, waambie kile unachohitaji ili mtu ambaye anaweza kusema aya, mimi nataka kufanya kazi na Agnes, aje afanye kazi na wewe.
Okay. Support kubwa ambayo nahitaji kwa sasa ni support ya mimi kuweza kuipeleka project yangu kwenye jamii. Kwa hiyo naomba kama jamii iwe tayari kuipokea project yangu, na pia when it comes to me, labda naenda kwa sponsors, labda nahitaji kitu fulani ili niweze, nikiwa naenda kwenye jamii yangu niende nacho, nilikuwa naomba pia na wenyewe wa show up kuweza kunisupport.
Tupe brief kidogo ya project yako.
Okay. Project yangu ni ku fight against domestic violence, unyanyasaji wa kijamii.
Okay, jinsia.
Yeah, domestic violence, unyanyasaji wa kijamii.
Okay.
Yeah.
And why umeselect hiyo specifically?
Okay, nimeselect hiyo kwa sababu nimeona bado ni changamoto kubwa ambayo ina affect jamii yetu na nchi nzima kwa ujumla. Kuna baadhi ya watu wanapitia manyanyaso ambao wenyewe hawana sehemu ya kuyapeleka na wao wenyewe wamekaa nayo kimya, and at the end of the day inakuja kusababisha depression, inakuja kusababisha mtu afanye mambo yake tena mengine kwa sababu ya ule msongamano wa mawazo akiwa amenyanyaswa kisaikolojia, ki aina yoyote ile, inamsababisha yeye anashindwa kufanya mambo yake mengine.
Diana Flav, Miss Tanzania 2016 alibahatika kushika taji la Miss Tanzania miaka miwili kama sijakosea, before kuja kufanyika Miss Tanzania nyingine. Lakini ni mwanamke ambaye alipata changamoto nyingi wakati amepewa lile taji, kwa sababu watu wengi wali comment kwamba she's dark skin, ana ngozi nyeusi, ana ngozi nyeusi. You have a dark skin which is very beautiful. Kuna comments zozote negative umepokea baada ya kupewa lile taji?
Mpaka kwa sasa mimi sijapata comment yoyote, hazijanifikia. Hata kama zipo, lakini kwangu bado hazijanifikia. Bado.
Kwa tasnia ya urembo, thamani ya mwanamke mwenye ngozi nyeusi unahisi ni ipi?
Ni mjasiri. Thamani yake kubwa ni ujasiri. Mwanamke mwenye ngozi nyeusi mimi naamini ni mjasiri.
Vigezo vikuu vinavyomfanya mwanamke ashiriki beauty pageant ni vipi kwa msichana ambaye hafahamu?
Kwanza kuna umri na pia asiwe mzazi.
Ambao umri ni age gani?
Ni age kuanzia 18 up to 25.
Na usiwe pia?
Na usiwe pia na mtoto, yani usiwe mtu ambaye umeshajifungua mtoto, hapana.
Okay, na ndoa pia. Usiwe umeolewa.
Ehe, sio umeolewa.
Na ndio maana warembo hamuolewi. Wema Sepetu mpaka leo hajaolewa. Eh? Yaani hamuolewi kabisa. Kwa hiyo na wewe tegemea utaolewa baada ya miaka mingapi?
Bado, bado.
Miaka 10 ijayo?
I don't know, bado.
You don't know. 7 years?
Bado.
15 years?
I don't know, bado sijaanza kuplan.
Ah, huyo boyfriend kazi anayo. Yaani boyfriend kama upo. Your journey is very long. Kwa hiyo stick around. Thank you so much, Agnes, for coming.
Thank you too.
And nakutakia kila la heri kwenye safari yako ya Miss Tanzania. Natamani urudi tena hapa ukiwa na taji lingine la Miss Tanzania kwa mwaka 2023.
Asante. I promise I won't let you down.
Thank you so much.
FC Tips.
It's Martin Kadinda, your event and wedding planner, and you can call me a bridal assistant for now. So vitu vitano ambavyo bi harusi unatakiwa kuwa navyo as a bride, you need to have them on your day ili kusudi siku yako iweze kurun smoothly. Cha kwanza make sure, yani kitu cha kwanza ambacho ni ukiamka asubuhi you have to do, sali, lakini cha kwanza make sure service providers wako wote wana taarifa ni saa ngapi your makeup will start, saa ngapi you need to be dressed, and saa ngapi you need to go to church. So your team ikishakuwa na hii taarifa, it means all your service provider watakuja kwa wakati au wewe utafika kwenye maeneo unatakiwa kwenda kwa wakati, na ikasaidia kumaliza mambo yako haraka kuliko kuwa na zile rush hours. Lakini cha pili, you need to have, always wanaambia watu, you need to have your tampons. Kwa wakina dada nadhani nikisema tampons mtaelewa, kwa sababu there's always some emergency somewhere somewhere. Lakini pia unatakiwa kuwa na extra shoe, kiatu. Mfano kama mama utavaa kiatu kirefu kidogo chenye soli maybe inchi 2 inchi 3, make sure una flat shoe ya chini, kwa sababu sometimes kwenye kusimama unapoenda labda kanisani au kwenye shughuli mbalimbali, viatu vinafika sehemu vinakuchosha. Kwa hiyo unapokuwa na backup plan ya kiatu, maana yake if anything happens you have another shoe ya kuweza kukivaa more than kuanza kuomba kwa ndugu jamaa kutokana na size ambayo ya mguu wako. Lakini kitu cha tatu pia, lazima uwe na bridal squad ambayo inakufahamu. Like make sure bridesmaids wako, matron wako, kama ni wifi yako, ni dadako, wanaokuwa na wewe wakati unajiandaa, make sure that people wanakufahamu vizuri, kwa sababu bi harusi kuna taarifa hatakiwi kupewa siku ya shughuli if anything happens. Kuna vitu hatakiwi kuambiwa, kuna maneno hatakiwi kusikia, na kuna jinsi ambavyo anatakiwa kuwa treated on that day. It's your special day, unaenda kufunga pingu za maisha. Kwa hiyo lazima watu wanaokuzunguka wajue hali yako, wajue jinsi gani wewe unapokea habari au jinsi gani ambavyo unaweza ukahandle anything ambacho kinatokea, sababu there's a lot of things that always happen on that day. So make sure your bridal team inakujua and they're always gonna be there for you. Lakini cha nne ni ku make sure you have a note ya kuweza kumpelekea your future husband. Yani kwamba lazima una ujumbe ambako umekaandaa, ambako wakati mnajiandaa na wakati anajiandaa kule, mpelekee ujumbe. There's something you want to tell him. Kuna kitu gani unataka kumwambia on that day. Achana zile sometimes we do video tunakuja kuziona ukumbini. Hapana, asubuhi ukiamka kuna kitu gani unataka kumwambia. Iko utampa wedding planner wako au your bridal assistant atapeleka. Lakini cha mwisho kuliko vyote ambacho ni kitu cha muhimu sana, ni lazima uwe na checklist yako. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tumeviongea, cha kwanza, cha pili, cha tatu, lakini lazima uwe na checklist ambapo ukimaliza kufanya vitu vyako vyote lazima you go to ile checklist yako unaangalia, okay, nilikuwa natakiwa kuwa na hiki tayari, hiki tayari, hiki tayari, hiki tayari, hiki tayari. Na baada ya hapo utakuwa ready for a photo shoot, maybe kama uko na photo shoot before getting to the church, au maybe utakuwa na vitu gani umevipanga. Kwa maana yake mwisho wa siku unakamilisha by going through a checklist. Na checklist hii kama una bridal assistant mzuri atakuwa anakusaidia hiyo kazi ya kuvipitia vile vitu vyote, kwa hata mpaka unaenda kuingia kanisani au kama ni unaenda kwenye holi kama ni Muislamu, vitu vyote ambavyo ni vya muhimu vinakuwa tayari viko checked na kila mtu anajua kwamba tuko vizuri. Asante sana.
FC Codes.
Fashion Clock Codes, tunapatiana kodi mbalimbali za industry ya fashion, and leo code imesafiri we ikadondokea nchini Nigeria. And recently palifanyika tuzo za AMVCA. Hizi ni tuzo ambazo zinawa acknowledge watu kwenye media na zinamilikiwa na kuendeshwa na MultiChoice. Sasa uzuri wa hizi tuzo, zinafanyika katika mfumo ambao unakutanisha all the celebrities walioko ndani ya nchi ya Tanzania. Ambacho nimekipenda zaidi ni kwamba ni jukwaa ambalo linawapa walimbwende fursa ya kuonyesha ulimbwende wao, lakini designers wanapata fursa ya kufanya kazi yao, stylists wanapata fursa pia ya kufanya kazi yao. Number one umeifanya katika category mbili, kulikuwa kuna culture night, lakini pia kuna night ambayo kwa ajili ya awards. Ile culture night Kila ambaye alialikwa alienda kwa ajili ya kuonyesha vazi lake la kitamaduni according to kabila, kwa sababu Nigeria nayo ina makabila tofauti tofauti, and according to vile ambavyo yeye anataka kujirepresent in that day. And it's very nice kwa sababu pia at the end of the day wanachagua the best dressed personnel kwa mwanamke na mwanaume depending na vile walivyovaa. Lakini siku ya pili ambayo inafanyika awards sasa zinatolewa, kila mtu anaenda na vazi la ubunifu. When I'm saying ubunifu, these people are extra. Speaking of mtu kama Toke Makinwa, she went perfectly like a Disney princess. Yani ile gauni, it is so so perfect. In such a dress, kwa hapa Bongo namuona mtu kama Wema Sepetu could have looked perfect. Lakini coming back to Tanzania, hatuna platform ambazo zinatupa uhuru ama fursa ya kufanya kile ambacho kinafanyika kama nchi za wenzetu. Ningetamani sana kuona jukwaa kama la tuzo za TMA ambazo zinawapatia wasanii wanaofanya mziki awards katika vipengele tofauti tofauti ziwekwe katika mfumo ambao utawaruhusu hawa wanaoalikwa waende katika kutuonyesha mavazi yao. Let us focus on the red carpet. Ukitoa mialiko tuwe na theme za mavazi, kwa sababu tukumbuke kwamba tuna designers nchini kwetu ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini hawapati sehemu ya kuonyesha uwezo wao ama kuonyesha mavazi ambayo wana design. Ukiangalia vazi ambalo lilikuwa limevaliwa kama na mtu Toyin, lile ni vazi ambalo automatically huwezi kulivaa sehemu ya kawaida. It needs a place ambayo it's extra, kwa sababu she went extra. Yani zile sijui, I think alienda na idea ya nati zile ambazo unazizungusha na kufunga kwenye screw, yani very out of the box. Taking a look at somebody kama Nana Akufo-Addo, alivaa dress ambayo kikawaida huwezi ukaalikwa kwenye harusi ukaenda na ile gauni, huwezi kualikwa kwenye shughuli ya mtu tu labda birthday, kitchen party ukaenda na ile shughuli, huwezi kwenda kwenye kitchen party gala umevaa a dress like that. So tutengeneze platform ya event ambazo celebrity wetu wa Tanzania wanaweza wakaonekana na such kind of dresses. Number one, tuwe na theme za mavazi ambayo na hawa celebrity wakitokea wanaonekana, lakini pia tuwape room designers ambao wapo ndani ya nchi ya Tanzania na wao wapate a place to showcase their job, kwa sababu ukiachana na hizi platform za majukwaa ya fashion, labda a certain fashion ambayo wanaonyesha yale mavazi, at the end of the day hayavaliwagi sehemu nyingine kwa sababu yanaishia pale pale kwenye runway. So tuwe na platform ya hizo. Nafahamu pia Tanzania kuna tuzo za filamu, hizi pia zinaweza zikatumika kama sehemu ya kuwapatia designers an opportunity ya kuonyesha mavazi yako. Lakini shout out sana kwa baadhi ya celebrity ambao mlipendeza balaa. Ini Edo, your dress was very very perfect. Kiki, your dress was I love the floral. Yani ile flower ambazo zilikuwepo kwenye ile nguo yako, yani it's out of this world. We have Kanaga Junior from Big Brother, we have Yemi Craig from Big Brother, yani it was out of the box. Ifwenada uliamua kabisa kwenda yani nje ya ulimwengu ambao unahitajika, lakini Toyin, you went with your husband and wote mliamua kwenda extraordinary. Emmanuel Umo ulivaa kitu cha flower and everything was perfect. Lakini kwa Tanzania I plead na taasisi ambazo zinaandaa haya majukwaa, let us start with TMA, tuzo zetu za mziki ambazo tunaweza tukatengeneza platform ya watu kuja extraordinary. Tuweke theme ya mavazi kama tunaweza na sisi jamani, tuweke hata hii culture night, kwa sababu tuna tamaduni zetu tofauti tofauti. Kuna Wachaga, sijui Wasukuma, waje watu wamevaa mavazi ambayo ni cultural, Wahaya wajiweke pale kidogo waweze kuonekana Wahaya wanapopenda kuzungumza, wanapopenda kujinadi. Tutakoma on that day. Let me remind you kwamba furniture is everything in your house. And kama nyumba yako haina furniture nzuri, nina imani inakuwa haijakamilika. And ndio maana nakushauri nenda kwa Flow Designs akupatie furniture ambazo zina muonekano mzuri, furniture ambazo zina finishing nzuri, furniture ambazo ni very very comfortable. Instagram ukiandika flow_designs tz utampata, lakini kupitia namba ya simu ambayo inaonekana hapa kwenye screen unaweza ukawasiliana naye akakupatia furniture ambazo ni classic Smart and zitaendana na taste yako wewe ambayo unahitaji. Ni mwanamke unahitaji kupendeza, unahitaji kuhakikisha muonekano wako ni mzuri, nenda Mali Safi Brand atakupatia vitu ambavyo ni out of this world. Mimi naitwa Annieindependent, ukienda social media unanipata hivyo on TikTok and Instagram, to follow pia kama TVE Tanzania, lakini shout out kwa timu yangu, my producer Kulwa pamoja na cameraman Alsina Kagame, and I'll see you next time.